Mchezo umeweza kuisha salama, tumetoka na pointi 3, na pia nawapongeza wachezaji wangu wa Mbeya City kwa kuweza kujitolea kwa kitu kimoja. Tumeweza kuzingatia angalau kidogo yale ambayo mwalimu wetu ameweza kutuelekeza na kutufundisha, lakini yote kwa yote nafasi tulio tumeweza kuipata, tumeweza kuitumia. Na pia niwapongeze Simba, pia ni timu kubwa, ni timu kongwe, tumeiheshimu. Wamekuja kwa nia ya kupata pointi 3 na ni timu ambayo ilikuwa na match fitness kwa sababu wamecheza mechi nyingi za Mapinduzi, lakini yote kwa yote sisi hatujapata mechi nyingi za fitness, tulikuwa tumekaa tangia ligi imesimama. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki ambacho tulichokipata.
Kipindi cha kwanza cha mapumziko mkiwa nyuma mpo mbele bao moja, lakini pia mlikuwa pungufu mchezaji mmoja. Nini ambacho mwalimu aliwaambieni mlivyorudi kipindi cha pili?
Kiufupi tulizingatia yale ambayo mwalimu wetu alitufanyisha tuyafanye, na ndio pia ameweza kutusaidia, na nafasi tulikuwa tumepata tumeweza kuitumia. Na mimi na imani zangu au wenzetu timu ya Simba ilipata nafasi lakini pia hawakuweza kuitumia. Kwa hiyo yote kwa yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, na sisi tunasema kwa games zingine zinazokuja pia tutafocus na ndio mpira, na ndio tuseme kwamba Mwenyezi Mungu ametujalia hichi tulichokipata, tunasema asante.
Mchezo wako wa kwanza Dida, pengine hapo unaondoka clean sheet. Nini siri ya mafanikio?
Ni kuzingatia yale ambayo anafundisha walimu wangu wa magolikipa, Karama na Batezi. Kwa hiyo nashukuru kwa kile ambacho nilichokuwa nimekipata, nimekitumia vizuri katika siku ya leo, na naomba Mwenyezi Mungu pia anijalie katika mechi zingine zijazo tuweze kuwa na mwenendo mzuri zaidi.
Nini ambacho unawaambia mashabiki wa Mbeya City?
Wasichoke kutusupport, waendelee kuwa na sisi bega kwa bega kwamba hii ndio timu yao ya Mbeya ambayo ndio inawakilisha mpaka hivi sasa. Kwa hiyo tusivunjike moyo.
Shukrani sana.
Haya.